Sana. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya neema na fadhili zako asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya kuwa pamoja nasi wakati huu. Asante kwa sababu ya wiki ambayo tumeanza. Asante Bwana wa majeshi kwa sababu ya miezi 4 ya mwaka wa 2021 April ambayo Mungu umekuwa pamoja nasi, tumeuona mkono wako. Na sasa Bwana, tunapoingia mwezi wa tano, tunaliinua jina lako takatifu. Asubuhi ya leo Bwana, napokutana na wasikilizaji wangu kila mahali walipo katika kaunti ya Laikipia na nje ya Laikipia, hata wanaotufuata kwa mitandao wakiwa ndani na nje ya nchi, Bwana naomba ya kwamba Bwana baraka za neno hili likawafikie. Nafunika kila mmoja na damu ya Yesu. Hata studio hii Bwana naifunika na damu ya Yesu. Tunapotumia mitambo hii tunakushukuru ya kwamba we are back on air in Jesus name. Asante Bwana kwa sababu ya watu wote uliotumia kuhakikisha ya kwamba mitambo imerejea, ili katika lisali hili kamili Bwana tukaweze kuwa back to the glory of your name. Asante Mungu kwa sababu ya neema na fadhili zako Mungu wetu, tunaliinua jina lako takatifu nikinena amani juu ya taifa letu na uponyaji juu ya kaunti yetu na kila mahali ambapo wasikilizaji wetu walipo wanatusikia, walio nje ya nchi na ndani. Naomba ya kwamba Bwana ukawe pamoja nasi. Nena nasi katika neno hili, na tunapoelekea makanisani mbalimbali, tunakushukuru hata kwa sababu ya kule Nairobi na kaunti ambazo kanisa zilikuwa zimefungwa, that today the brethren are going back for worship together. We give all the glory to you. Father, receive our praises, receive all the glory and honor. In Jesus' precious name we have prayed. Amen. Amen. Basi msikilizaji wangu, ningelitaka tunapoingia mwezi huu wa tano, ningelitaka tuingie mwezi huu very prophetically kwa sababu number 5 is the number of grace, and I want us to not to take it for granted that God has brought us this far in the month of the grace of God. Na ninapoanza siku ya leo, nataka nitangaze ya kwamba huu ni mwezi wa neema ya Bwana. Wherever you are, I want to speak about the effects of the grace of God, kwa sababu numbers are not ordinary things. God works with the numbers, and when he says this number 5 is the number of grace, he means what he says. Na nataka niseme ya kwamba mwezi huu wa tano neema ya Bwana itakuwa juu yetu, neema ya Bwana itakuwa juu yako, and that is what I want to share about this morning as we begin this month of divine grace. And I want to, wherever you are, my listener, ukae ukijua na kuamini ya kwamba neema ya Bwana itakuwa juu yako mwezi huu wa tano, because you cannot receive whatever you do not believe. You cannot possess what you cannot see. Unless you see it, you cannot believe. And unless you believe, you cannot possess. So you need to believe ya kwamba Mungu ana haja. Anaposema this is the month of grace, this is the fifth month of the year, it's the month of grace. Know that God has a purpose. He knows what he is saying. And if you can receive it, you can have it and you can possess it in Jesus' name. Kwa hivyo nataka tuingie katika neno la Bwana, kitabu cha Esther, kitabu cha Esther sura ya pili, Esther chapter number 2, and I want to read a few verses and then we shall get into the word of God. Esther chapter 2 and verse number 1. The Bible says, after these things, when the wrath of King Ahasuerus subsided, he remembered Vashti, what she had done and what had been decreed against her. Then the king's servant who attended him saying, let beautiful virgins be sought for the king, and let the king appoint officers in the provinces of his kingdom, that they may gather all beautiful young virgins to Shushan the citadel in the women's quarters, under the custody of Hegai the king's eunuch, custodian of the women. And let beauty preparation be given to them. Let the young woman who pleases the king be queen instead of Vashti. And this thing pleased the king, and he did so. Nataka turuke twende mstari pale mstari wa 15. Let's jump to verse number 15 because of time. Now when the time came for Esther, the daughter of Abihail, the uncle of Mordecai, who had taken her as his daughter to go into the king, she requested nothing.
She requested nothing but what Hegai, the king's eunuch, the custodian of the women, had devised. And Esther obtained favor in the sight of all who saw her. So Esther was taken to the king Ahasuerus in his royal palace in the 10th month, which is the month of Tebeth, in the 7th year of his reign. Verse 17 says, the king loved Esther more than all the other women, and she obtained grace and favor in his sight more than all the virgins. So he set the royal crown upon her hand, and made her queen instead of Vashti. I want to speak this morning about the effects of the grace of God. Mtu aliyepewa neema. What is grace? Grace is the unmerited favor of God. Grace is the unmerited favor of God. That is where we have a difference, a slight difference between favor and grace. Kwa sababu unaweza pokea kibali kwa sababu ya kazi njema uliyoifanya na mtu akakupea kibali. Unaweza pata kibali kazini sababu umesoma. Unaweza pata kibali mahali ya biashara kwa sababu you are eloquent, you know how to do business. But grace is at a higher level. Grace is the unmerited favor. Neema, it is the unmerited favor of God. Ni kibali unachopewa wakati you are not qualified, wakati haujafanya chochote, wakati it is not about your strength, it's not about your energy. It is the unmerited favor of God. Ninazungumza juu ya mahali ambapo unafika na unapendelewa, sio kwa sababu you are qualified, si kwa sababu unajulikana, si kwa sababu umehitimu kwa chochote, but in God decides to show you favor. That is what we call grace. That is the level, the highest level of favor is called grace. Na ndio maana tunasema ya kwamba there are things that we receive by the grace of God. Neema ya Mungu, it is to say that it is the hand of God. It is the hand of God that is working. Without your effort, without your strength, it is the hand of God being upon somebody. That person has received the grace of God. Ndio sababu tunasema ya kwamba it is by grace we are saved, kwa sababu wakati ambapo tulikuwa wenye dhambi, hatukujua hata njia ya wokovu. Hatukuwa tunajua hata kwa nini tunastahili kuokoka. Tulikuwa tunaona tukiwa sawa, tulikuwa tunaona mambo iko sawa. We never knew why we need to be saved. Hatukuwa tunaona haja. The devil and blinded us. The Bible says that the God of this world, who is the devil, has blinded the eyes of people that they may not see the light of salvation. Ni kwa sababu salvation is only by the grace of God. That's what Paul tells us in Ephesians chapter 2 and verse number 8, that we cannot boast of salvation. Hatuwezi jivuna ya kwamba we are born again because we contributed nothing in our salvation. All the price was paid by the cross of Calvary. We didn't require to contribute. It is by the grace of God that we were saved. Ni Yesu alimwaga damu, ni Yesu alitukanwa, ni Yesu alienda kaburini, ni Yesu alifanya yote, and by the grace of God sisi tukapokea wokovu. And the Bible says that is same grace in Titus chapter 2 verse 11, that that same grace of God is working in our lives, inayotusaidia kusema no to every ungodliness, kusema ya kwamba mtu ambaye ameokoka kwa neema ni kwa neema peke yake awezaye kudumisha wokovu. Mara nyingi wanakutana watu wananiambia, "Pastor, mimi naogopa kuokoka nisije nikarudi nyuma." Let me tell you, the same grace that it saves is the same grace that it teaches you to say no to every ungodliness. That is Titus chapter 2 and verse number 11. That grace that is saved us in Ephesians 2:8 is the same grace that it teaches us to say no to every ungodliness. Kwa hivyo usiulize nikiokoka kutakuwaje. The same grace will sustain you. The same grace will teach you to say no to every ungodliness. Ndio maana Paulo anasema It is by the grace of God that I am who I am. 1 Corinthians 15:10. I am who I am by the grace of God. Kwa sababu Paulo anaona ya kwamba ni neema iliyomtoa katika kutesa kanisa, ni neema iliyomtoa katika kufunga watu jela kwa sababu wameokoka. And that grace came upon him na ikamtengeneza to be an apostle. Ndio maana anasema it is only by the grace of God that I am who I am. That grace is what I'm teaching you today, my listener, that grace can make you. Neema ya Mungu inaweza kukufanya chochote ambacho Mungu angelitaka uwe. As long as you are walking with God, you need to be prepared to become anybody. I say this again, as long as you are walking with God, it doesn't matter that today you are a messenger. The grace of God can make you a manager. Whoever you are today, the grace of God can lift you to a new level. Today you can be in a kiosk, but the grace of God is enough to take you to a supermarket. I'm saying the grace of God is able to turn around a sinner into a saint. The grace of God is able to turn a prostitute into a praise and worship leader. The grace of God is able to turn a drunkard into a destiny changer. I'm saying the grace of God is enough. Unapopata neema, the grace of God is enough to turn your life around. Ndio maana as we enter the month of grace, I came today to pray with you that the grace of God won't be upon your life. Hii ndio maombi naomba kwa redio, ndio maombi nitakuwa naomba kanisani leo, ya kwamba the grace of God that it transforms the people to become whom God wants them to be will rest upon us in this fifth month, a prophetic month of grace, in the mighty name of Jesus Christ. My listener, grace is not earned. Grace is given. You cannot earn the grace. Grace is given by God. It is a free gift that is given to people. My Bible tells me that God gives grace to whomsoever he wants to give. Mungu anaweza kukupea neema. God can give you grace to become kile ambacho watu hawangefikiria unaweza kuwa. Maana watu wakikuangalia, they promote you according to a level of your education. They will promote you according to your connections. They will promote you according to who knows you. But the grace of God, when that grace, when this thing we are calling grace is upon you, unaweza kuwa haujui yeyote, unaweza kuwa masomo hauna, but when grace is upon you, that is the hand of God upon a human being. When that grace rests upon your life, anything is possible in the mighty name of the Lord. And wherever you are, I want you to receive the grace. Kuna mambo unataka kufanya mwaka wa 2021, lakini hakuna ishara yoyote. I came to say the grace will take you there. Kuna mahali ungelitaka kufika, lakini unaona hauna uwezo. Nimekuja niseme the grace will take you there. Kuna vitu ungelitaka kuwa navyo, lakini unakosa njia. As long as you are walking with God, I come to say the grace will take you there. In the mighty name of the Lord, the grace is enough for you. Ndio maana maandiko inasema we have been given this grace according to the gift of God that is in us. God won't give you a grace and won't give you a gift. Hii ni vitu mbili ambavyo huandamana pamoja. Mtu ananiambia, mchungaji, I am gifted, nitawezaje kufanyisha karama yangu kazi? I came to tell you the grace of God will take you there. The grace of God. Nilisikia mwimbaji mmoja anasema, mimi nimetoa kanda but I don't know how zitajulikana namna gani. How shall I be known? I come to tell you the grace of God is enough for you. That's why as I pray today and as I pray in the church this morning, I will be believing God ya kwamba wale watu ambao wamefika mwisho kwa nguvu zao, neema ya Mungu ianze kutenda kazi kwa maisha yako in the mighty name of the Lord.
The grace of God is when the hand of God is upon you to enable you to do what human effort has become impossible to do. The grace of God is the hand of God upon a human being to enable you to do what human effort cannot do. And that is what I am saying, that when the grace of God is upon your life, you won't go beyond your expectations. You won't go beyond the people's expectations. Utafanya vitu ambavyo watu hawangefikiria unaweza kufanya. Utafanya vitu hata we mwenyewe ujishangae. I am saying that you can reach a level mahali ambapo unafanya kitu unajiangalia na unashindwa, is it me? Is it I? It is the grace of God. And I am praying today, wherever you are, may you receive the grace of God. It is by faith. And as we pray together, I am believing that somebody today will rise up and say, kuna mahali nimefika mwisho, but the grace of God is giving me a new strength in the mighty name of Jesus Christ. What are the effects of grace? Briefly, I want to share with you the five effects or five effects of grace. Sio zote, but five are just a few. The grace can do much because grace is God himself. Grace can do a lot, but let me show you some highlights ya kile ambacho neema ya Mungu inaweza kufanya kwa maisha yako, because this is what we shall be receiving this month of grace. Number one, the grace of God is able to locate you wherever you are. The grace of God is able to locate you wherever you are. Esther, mahali ambapo tunasoma leo, Esther is a Jew. Ni msichana ambaye baba yake alikufa akachukuliwa na anko yake ambaye anaitwa Mordekai. Na kwa hivyo wakati wa Babiloni walikuja kuchukua mateka Israeli, Mordekai alienda na huyu mtoto anaitwa Esther kwa sababu he has become the foster father. Akaenda naye Babylon, wote wakawa mateka kule Babylon. Na maandiko inasema, tunajua hadithi hii ya kwamba huyu msichana wakati amekomaa, Biblia inasema ya kwamba mfalme Ahasuerus ambaye alikuwa anatawala wakati ule akasema ya kwamba ako na sherehe ya siku 7 to showcase his wealth, na baada ya siku 7 akasema pia ningelitaka nionyeshane mke wangu, maana maandiko inasema his wife was so beautiful to behold. Kwa hivyo akasema ya kwamba angelitaka falme zote zipate kujua mke wake, na mke wake ambaye alikuwa anaitwa Vashti, maandiko inasema ya kwamba aliitwa ili kwamba aje aonyeshwe na mfalme kwa ulimwengu how the king has married a beautiful wife. But the Bible says mke wa mfalme alikataa kwenda kuimba na kujionyesha pamoja na mfalme, na hili jambo likakwaza mfalme. Mfalme akaghadhabika, mfalme akakasirika na akasema something must be done, something must be done. Alipoita wale washauri wake, walikuja wakamwambia mfalme, if you don't do something about it now, wake zetu hawatawahi kutuheshimu, kwa sababu watasema kama Vashti anaweza kuitwa na mumewe mfalme na akatae kwenda, why do I need to answer when my husband calls me? Kwa hivyo wakamwambia ya kwamba mfalme, you must replace Vashti ili kwamba awe mfano kwa wake zetu, ya kwamba tukiwaita waitike. Na maandiko inasema ya kwamba they made it a decree ya kwamba Vashti shall be replaced. I come to say to you in the name of the Lord, you shall not be replaced in the name of the Lord. Vashti has to be replaced kwa sababu amekataa kusikia maagizo, na maandiko inasema mfalme akasema atafutiwe wasichana wale ambao katikati yao atachukua moja wao. And the Bible tells me Mordekai akaambia huyu msichana, ingawaje wewe sio wa watu hawa, wewe ni Muyahudi, you are a prisoner, yani wewe ni mateka, you are a captive, you are a slave here. But when the grace of God locates you, it doesn't matter where you are, you can be in the hideout, but the grace will pick you up.
That is why I came to tell you, my listener, ya kwamba neema ya Mungu ikutoe kichakani mahali ulipo. Ni hii neema iliona Daudi akiwa anafuga kondoo za baba yake, and the Bible said ya kwamba Nabii Samueli akasema hatutakaa mpaka Daudi afike hapa. I pray today in the name of the Lord, mtu aliye kichakani cha finances, mtu ambaye familia yake iko kichakani, wache kuwe na malaika wanasema, we shall not rest today until David comes out of the bush in the mighty name of the Lord. As I pray today, ninasema ya kwamba msikilizaji wangu, sikuachi katika hiyo kichaka. As I release this grace, this grace will not leave you in the bush. I'm saying this grace will not leave you in the bush. I'm saying this grace will not leave you in the bush. Grace is locating you in the mighty name of Jesus Christ. Kama neema ingepata msichana, a slave girl, to become queen, then may this grace locate you wherever you are in the mighty name of the Lord. It is this grace that located Moses in the wilderness. Miaka 40 Musa amekaa jangwani, but the hand of God came upon Moses. Akamwambia Moses, you need to arise now and go to Egypt and tell Pharaoh to let my people go. I'm saying that the grace can take you from the wilderness to stand with the Pharaoh in the mighty name of the Lord. Kuna mtu leo haujahitimu, haujafanya chochote, but the grace of God is lifting you up to a new level. Musa anatoka jangwani, anaenda kukabiliana na Farao. I am releasing the grace of God today, ya kwamba kile ambacho uliogopa, kwa maana Musa kwenda jangwani ilikuwa ni kukimbia, ameogopa Farao, amekaa jangwani, but when the grace came upon him, Moses was ready to go back and face Pharaoh. I am declaring today prophetically in the name of Jesus, whatever you ran away from, grace is taking you back to confront it in the name of the Lord. Wewe ambaye ni mgonjwa na unasema ugonjwa utaniua, I'm declaring the grace of God upon your life that you will confront that sickness and say, I shall not die, but I shall live to declare the goodness of God in the land of the living. May you arise and face your Pharaoh. It is not in your effort, but by the grace of God. This month, may somebody overcome Pharaoh. This month, may somebody arise again in the mighty name of Jesus Christ. Maandiko inasema juu ya Gideon, he was in the hideout, but the grace of God, mkono wa Bwana ukamshukia, akamwambia Gideon, arise Gideon and go and deliver the Israelites from the hand of the Midianites. I am praying today in Jesus' name. Kuna mtu ambaye amejificha, hata huduma haufanyi. Kuna mambo ambayo umeacha kuyafanya, but I am saying today, may the grace of God pick you up in the mighty name of the Lord. You are a mighty man of valor. Hallelujah to the Lamb of God. Kuna mtu ambaye neema, mkono wa Bwana ukiwa juu yako, uliyejificha, neema ya Bwana iwe juu yako, that today you are rising up to be a mighty worshiper, to be a mighty praise and worship leader, to be a mighty preacher, to be a mighty evangelist, to be a mighty prophet. May that grace be upon you now in the mighty name of Jesus. When you receive it, say amen. The Bible says that this grace located Esther, mtoto wa mtumwa, but the grace located her. And the Bible says for 6 months she was prepared with oil and myrrh, and for another 6 months she was prepared with the perfumes and preparations for the beautifying of women. It took 1 year to prepare Esther to meet the king for one night. Listen to me. The grace of God is sufficient.
For 1 year, she was being prepared. Somebody has taken months of preparation because the grace of God is upon your life. You have not given up because the grace of God is upon your life. Kuna mtu amepitia mambo mazito, but you have not given up. Why? Because the grace of God has been upon your life. Ungelikuwa umekata tamaa wakati ulifutwa kazi, ungelikuwa umekata tamaa wakati uliachwa, wakati uliachiwa jamii, uliachwa na watoto mama, but you never gave up. Why? Because the grace of God is upon your life. And I declare, may you see the impact of the grace that is working in you. Number two, because of time, what will grace do? Grace will position you. Grace will position you. Grace will position you. Huyu msichana anaitwa Esther. She has been picked. The Bible says that she has been picked and Vashti amekataliwa, and she is taking a new position ambayo ilikuwa ya Vashti now is being taken by one upon whom the favor of God is. I come to say today, by this grace, may you be positioned in the mighty name of Jesus Christ. May grace put you in your place in the mighty name of Jesus Christ. The Bible says that in God puts down one so that he can lift another. That is the grace of God. God will bring down one person, the Bible says, and he will lift another because it is by the grace of God. I am praying to the living God. May the grace position you, my listener. Mahali pote unaponisikia, ninasema neema ya Bwana ikuweke katika nafasi yako katika jina la Yesu Kristo. Kuna nafasi iliyo kubwa kukuliko. Nafasi hii kweli ni kubwa, ni ile watu wanasema ya kwamba will you fit in those shoes, will you fit in so and so shoes? Ninasema ya kwamba it is possible in the mighty name of the Lord. That vacant position that it looks so big, hiyo nafasi ambayo ni kubwa sana lakini iko mbele yako, I say go for it, go for it in the mighty name of Jesus Christ. Oh my Father, grace will position you, grace will put you in the right place in the mighty name of the Lord. Hatujui ni mbinu gani Mfalme Ahasuerus alikuwa ametumia kuoa Vashti. Pengine alienda safari kubwa, pengine alilipa dowry kubwa, pengine Vashti ndio aolewe na mfalme. Alifanya kibarua kubwa sana. Maybe she had to suffer a lot. Maybe she had to do too much for her to be married by a king. But look at this wonderful woman Esther, upon who the grace of God is. The Bible says she is picked up and she is taken care of for one full year. Anashughulikiwa just to meet the king. I am saying when the grace of God is upon you, you shall be put in your right position in the mighty name of the Lord. And I am praying to the living God. Yeyote anayenisikia siku ya leo na hauko mahali pako, haujaingia nafasi yako, may the grace of God in the month of May pick you up and take you to your right position in the mighty name of Jesus Christ. Yeyote ambaye ameondolewa kwa nafasi yake, naona mama aliyetoka kwa mboma yake, naona mama aliyeondoka kwa familia yake. I am saying in the name of the Lord, may God reposition you in the mighty name of Jesus Christ. Naona mtu ambaye biashara yako imeenda chini ukafunga, may God reposition you in this month of grace in the mighty name of the Lord. Number 3, grace will hide all your weaknesses. I'm saying grace will hide all your weaknesses. Esther, maandiko inasema alikaa katikati ya wasichana ambao ni wa ufalme wa Ahasuerus, lakini hakuna mtu aliyejua that Esther is a Jew. Nobody knew that Esther is a slave. Hakuna mtu alijua ya kwamba uzao wa kina Esther ni Uzao wa wale watu walichukuliwa mateka na Nebukadneza. I am coming to say to you today, your weaknesses are there, but the grace of God is able to cover them. Kuna nafasi unasema, mchungaji, hii hata siwezi kujaribu, I am too weak, mimi sijui kuongea. Kuna mtu ameitwa kuwa mhubiri, mwingine ameitwa kuwa mwimbaji, mwingine ameitwa kufanya biashara, lakini unasema mimi hata kuongea sijui. Na nisikie nikwambie, Mungu aliambia Musa, si ni mimi niliumba mdomo, si ni mimi nifanyaye watu kuongea. I come to say to you, grace will cover your weaknesses. It doesn't matter your weakness. I come to talk over God ambaye anachukua Mephibosheth akiwa mtu ambaye ni kilema, anamweka kwa meza ya mfalme. Ile meza ilikuwa na vitambaa, ilikuwa imefunikwa vizuri. Mephibosheth akiwa amekaa pale kwa ile meza, watu wanaona kutoka kiuno ama kutoka kifua kwenda juu, lakini hawajui ya kwamba huyu jamaa hata miguu hana. Na kutangazia siku ya leo, neema ya Bwana ifunike weaknesses zako, udhaifu zako zisionekane katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kuna mtu ambaye you are weak in your family, kuna maudhaifu ambayo uko nayo ambayo unasema hii hata bwana yangu akijua hatuwezi kukaa pamoja tena. Kuna mzee ako na udhaifu zake, anasema hii hata mke wangu akijua, najua ya kwamba hatuwezi kukaa pamoja. Kuna mtoto anasema ninajua mimi ni mdhaifu wa masomo, wazazi wangu wakijua watakasirika. I come to declare to you, when the grace of God is upon your life, your weaknesses won't be forgotten. Mephibosheth anakaa na mfalme, watu hawajui huyu ni kiwete amekaa hapa. May the grace of God cover your weaknesses in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Ni nani angelifikiria ya kwamba Yesu ni Petro ataachia kanisa na amwambie Peter, feed my flock, amwambie Peter, feed my lambs, amwambie Peter, you are rock, and upon the rock of this revelation I will build my church, and the gates of hell will never prevail against it. Ni nani huyu Peter? Ni yule Peter ambaye siku kadhaa zimeisha alitumiwa ili kwamba kupinga Yesu, mpaka Yesu anamwambia rudi nyuma yangu shetani. Huyu ni mtu ambaye Yesu amekemea mara kadhaa. Huyu ni mtu ambaye anamwangalia Yesu anamwambia Jesus, leave me alone, I am a sinner. But Jesus, when he is living, he doesn't see the weaknesses of Peter. Anaangalia, anasema Peter, you are a rock. I declare to you today, kuna watu ambao Mungu anakuletea kwa maisha yako. They will not focus on your weaknesses, but they will focus on your strength. Let me say this again prophetically. In the month of May, there are people God is bringing around your life that will not focus on your weakness, but they will focus on your strength. Mara nyingi umezizungusha na watu ambao umekaa na watu ambao kazi yao ni kuangalia udhaifu wako, ni kuangalia kile hauwezi, ni kuangalia kile ambacho hauwezi kufanya. I like telling people, don't hang around the people who don't see your value. Let me say this again. Don't hang around with friends who do not see your value. If people don't value you, get away from them, because the Bible says you are fearfully and wonderfully made. Hata Yesu aliambia wanafunzi wake, mkienda mji mmoja mkataliwe, msikae pale, hameni mwende mji mwingine. And before you go round the cities, I will have come back. I say again to you, you are of value. Yesu alisema ya kwamba kama Mungu hushughulikia shomoro wanapozaa, Mungu hakuna hata shomoro moja huanguka kama hajui. Anasema ya kwamba ninajua hesabu ya nywele iliyo kwa kichwa chenu. Tena Yesu akasema ya kwamba angalieni maua ya kondeni, ya Kwamba ni marembo, yako na urembo mkubwa kuliko Suleimani akiwa in his best attire. Alafu Yesu akasema ya kwamba sisi ni wa dhamana kuliko shomoro, sisi ni wa dhamana kuliko maua ichanukayo asubuhi na jioni inanyauka. I come to say, my brother, my sister, you are of value. Nataka ujiangalie mahali ulipo, useme mimi ni wa maana. Usikubaliane na watu ambao wameishi kukuambia ya kwamba hauna maana. They look at your weaknesses, they look at what you are not able to do. Look at yourself and be proud of yourself and say, mimi ni wa maana because I am fearfully and wonderfully made. The grace of God is sufficient upon my life. You are of value, my listener. Wewe si wa bure, wewe uko na maana in the eyes of God. Maana Mungu, maandiko inasema yeye amechagua vilivyo vidhaifu aibishe vilivyo na nguvu, amechagua vilivyokataliwa aibishe vilivyokubaliwa, amechagua masikini aibishe matajiri. You are of value, little children of God. You need to look at yourself, be proud of yourself, love yourself. Kuna watu hawajipendi. Listen to me. Yesu alisema penda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. If you don't love yourself, you cannot love your neighbor. That is why Jesus said, love yourself, love your neighbor as you love yourself. You cannot hate yourself and then you love me. You cannot hate yourself and then you love me. You need to look at yourself and say, I love me. Hallelujah to the love of God. I say, look at yourself and say, I love me. That is the beginning of love. Unless you love you, you cannot love your neighbor. In the name of Jesus, love yourself the way you are. Accept yourself the way you are. Receive yourself the way you are. That is a man who preaches the gospel. He doesn't have feet. Yeah, hana mikono, hana miguu. He was born with no arms. But today he is a great man in the nations of the world. I come to say to you, you must love you so that you can love your neighbor. Number four, because of time, grace will separate you from the multitude. Grace will separate you from the multitude. I'm continuing this message in the church. Our time is short here. Grace will separate you from the multitude. That is why Esther waliitwa wakiwa wasichana wengi, walikusanywa wengi, but grace spotted Esther and separated her from the multitude. I pray today in Jesus' name, may grace separate you from your competitors in the mighty name of Jesus Christ. I pray may the grace of God separate you from your colleagues. Ndio maana wakati nabii alitumwa kupaka mafuta Jehu, maandiko inasema ya kwamba alipata Jehu akiwa katikati ya soldiers wengine, and the Bible says the prophet called out Jehu, akampeleka kwa nyumba ya ndani, akamwambia, is it not because God has anointed you to be king over Israel? I come to say to you, may grace separate you. May the hand of God separate you. May the hand of God separate you from your colleagues. May the hand of God take you higher in a newer dimension in the mighty name of Jesus Christ. May the grace of God be over your life that separated Esther from the multitude, that separated Noah. Wakati watu wanazama kwa maji, the grace separated Noah. Maji ile ile ambayo ilizamisha watu, katikati ya hiyo maji ndio Noah naye anaelea. I am coming to declare today, sio watu wote wataangamia in the days of pandemic. Kuna watu ambao kwa neema ya Bwana we shall swim through, we shall survive by the grace of God. Hatutaelewa vile kutakuwa, hatutajua kwa nini hatukufa na wengine, but I am coming to say to you, the grace of God will take us to the other side. Kuna neema, kuna neema, kuna neema ambaye itatupeleka upande wa pili. Kuna Neema ambayo itatupeleka beyond COVID-19. There is grace ambayo hatuelewi. Soko unaenda msikilizaji, biashara unaenda, kazi unaenda, hautaelewa vile utasurvive, maana kuna watu ambao hawakufanya chochote, hata soko hawakuenda, biashara hawakuenda, hata barabarani ni ngumu, wao wamekaa hata kwa magari yao, wakitoka wako peke yao, wakienda kwa ofisi wako peke yao, lakini wamejikuta ya kwamba wamegonjeka. Wewe umetoka kwa nyumba, wewe umeshinda kwa soko, wewe umeshinda mitaani na barabarani, but the grace of God. Uko kwa nyumba ambayo imejaa watu 10, watu ambao wamejazana kwa nyumba kidogo, munakula pamoja kila siku, mmoja anaondoka anaenda biashara zake, hata hamuelewi mtu ameshinda wapi, na mnakuja jioni mnaendelea na story. But the grace of God, neema ya Bwana imekuhifadhi. That is what I'm saying. When the grace is upon your life, we are going to the other side, and I am prophesying in Jesus' name. There are people who are surviving through this pandemic by the grace of God. Hallelujah to the Lamb of God. Mimi ninajua ya kwamba kumefanya kila kitu ili kwamba tuweze kujikinga. Maski tunavaa, hata kanisa leo tunaenda, we are keeping distance as well. But I am coming to say to you, there is something above that. It is called the grace of God. May the grace carry you over. And lastly, let me say this as we close. Favor. The effect of favor that it seems to be a bit negative from others. Let me say this as I go, that the favor will attract adversity. Ni vizuri uelewe ya kwamba neema ya Mungu inapokuwa juu ya maisha yako, kuwa tayari kwa maadui zako kuongezeka. I like telling people in church that the favor causes fever. Kuna mtu ambaye hupata fever when somebody has received the grace of God. When the grace of God is working upon a man, when the grace of God is working upon a woman, somebody somewhere is not happy about it. Somebody somewhere catches a fever. Somebody somewhere gets mad with him. Daudi alikuwa hana shida mpaka wakati mafuta ilishuka juu yake. Nobody had a problem with David mpaka wakati ambapo mafuta ilishuka juu yake. Kwa miaka 30 Yesu aliishi hapa akiwa kwa carpenter shop ya baba yake, going around with his business. Nobody had a problem with Jesus until the grace came upon him. When he was anointed, when the Holy Ghost came upon his life, trouble began. I know I am talking to somebody as I close this service. Kuna mtu ambaye unapitia mambo mazito. It is not because you have sinned, si kwa sababu umeiba vitu za mtu, si kwa sababu haujafanya kazi. Shida ulio nayo ni neema ya Mungu iko juu yako. It is just because of the grace of God that is upon your life, that is making you become better than others, that is making you become smarter than the others. Paul anasema ya kwamba I am not eloquent of speech, I may not have much knowledge, but I carry the grace of God. I am who I am by the grace of God. Listen to me, my listener. Kuna vitu ambazo unapitia leo, nasikia niombe na mtu siku ya leo ambayo unapitia mambo mazito, marafiki wamekuondokea, watu wanakuchukia bure, unashindwa hawa tunatoana na wao wapi? Hatukuli na wao, hatufanyi kazi na wao, unashindwa hii chuki inatokea wapi? Unaenda kanisani, hata watu uliotarajia wakusalimia hakuna salamu, because the grace of God is upon you. I'm saying the grace of God resting upon your life. Be prepared, be prepared for battles, because grace, as you are taken up, kuna vitu zinajaribu kukuvuruta chini. There is no plane, hakuna ndege ambayo itapaa kabla haijashinda the force of gravity. Listen to this again. There is no plane that will fly to America, to Europe, mpaka hiyo ndege iweze kushinda the force of gravity. I pray in the name of Jesus, may you overcome the force of gravity that works against the grace of God that is upon your life. Let me pray with you, my listener, wherever you are, that the grace to resist and to overcome Every force that is resisting your growth, that is resisting your victory, that is resisting you, may that power be broken. Let the grace of God take you there in the mighty name of Jesus Christ. Oh, hallelujah to the Lamb of God. Oh, my Father, I give you praise. We give you honor. I want us to go to prayer. I want us to take some time. And as we cross over the hour, we shall come back and I release a blessing over your life, even as I leave you to continue in Jesus' name. Let us give Sister Tabby a moment to cross over the hour. Then we shall speak a blessing over your life as we close this service in Jesus' name.
Amen and amen. Thank you so much, Bishop, kwa sababu ya wakati wako ambao umeendelea kutupatia. Naona ya kwamba imetimia saa 3 ambayo imetanika tu dakika 4 ya asubuhi. Hivyo basi tutarukisha lisala saa 3 kisha tutarudi ili Bishop apate kuomba na wewe katika jina la Yesu. Thaitha tweka hitukie tu ndagika 4 cia rucini.
Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Central FM 97.1 Mount Kenya Region. Nĩguo kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19, rĩrĩa ũgwathimũra kana gũkorora, athimũrĩra gĩgokora-inĩ kana ũtũmĩre tissue, ũcoke ũmĩte kana ũmĩcine. Wĩtheme gũikara mũingĩ-inĩ, kũgeithania na ũikare ũgĩĩthambaga moko kana wĩ sanitize.
We give glory to Jesus. We give honor to God.
Central FM nĩ mwatũ wa mwago.
Thank you, Holy Ghost.
Nĩ ngatho, thank you, nĩ gũcagũra na kwĩhoka mũtambo wa 97.1 FM tũgĩgũkundia mwago kuma gĩkunũkĩro.
You are worthy of praise. You are worthy of glory, Jehovah.
Central FM nĩ mwatũ wa mwago.
Oh, yes, Lord. Oh, umejawa na yo wewe, ningekuwa wapi mimi? Yo wewe, ningekuwa wapi mimi? Yesu. Oh, thank you Jesus. Kweli Bwana, kama si wewe tungelikuwa wapi siku ya leo? Ni neema ya Mungu imetufikisha mahali ambapo tumefika. And I am prophesying to you today as I go that this grace of God is working over your life this month in the name of Jesus. May this grace locate you. May this grace position you. May this grace hide all your weaknesses. May this grace separate you from your multitude. And may this grace give you victory over every force that is working against your life. Let me pray with you in the name of Jesus Christ, where ambaye neema ya Mungu imeanza kukuinua and there are a lot of adversities. Paulo anasema mlango mkubwa umefunguliwa kwangu, but there are a lot of adversities. Receive this grace to take you where God wants you to go in the mighty name of Jesus. Sema nami, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninapokea neema, ninapokea nguvu, ninapokea neema yako Jehova ya kuniwezesha kuwa kile ambacho Bwana unataka niwe. Ninapokea hii neema ya kunipandisha juu, ninapokea hii neema ya kunifanya kuwa mtu wa maana. In the mighty name of the Lord, I release this grace upon you, my listener. Neema ya kutoka kwa madeni, neema ya kutoka kwa magonjwa, neema ya kutoka kwa kila aina ya kushindwa, neema ya kukuvukisha upande wa pili. Receive that grace in the name of Jesus Christ. I declare that grace upon your life in the month of May, in the name of Jesus Christ. May you walk by the grace of God. Na wewe ambaye Okoka. You can never be born again. Hawezi okoka kwa matendo mazuri. The Bible says our works are like filthy rags in the presence of God. You can only be saved by believing in your heart and confessing with your mouth that Jesus Christ is Lord. Sema nami, Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo namkataa shetani, namkubali Yesu, nitembee nawe milele. Katika jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Tuseme amen. I leave you there, my listener. Tukutane wiki ijayo nikisema may the grace of God work in your life. May you see the impact, the effects of grace upon your life. Go and do what human effort cannot do. Amen.